Karibu sana kwenye makala haya ambayo nimekuandalia kipindi hichi cha dakika fupi tu sana kuweza kukuonesha makaburini na umuhimu wake na utajiri gani ambao waga uko hapa makaburini. Karibu sana, mimi naitwa Nicholas The Great, napatikana hapa nchini Marekani kwenye jimbo la Kentucky kwenye mji wa Bowling Green. So hapa nimeamua kuja kukuletea elimu fupi sana kuhusiana na utajiri unaopatikana makaburini. Tunapozungumzia swala la utajiri unaopatikana hapa makaburini, watu wenye uelewa mdogo sana walichukua nafasi hii miaka iliyopita na hadi leo hii wanaitumia hiyo nafasi na kufikiri ya kwamba utajiri wa makaburini ni kuja kufukua mifupa ya watu, utajiri wa makaburini ni kuja kufanya matambiko mbalimbali. Kumbe huo sio kweli. Utajiri hupi sasa tunaozungumzia unaopatikana hapa makaburini? Ukweli ni kwamba wote unawaona wamelala hapa, wote unawaona wamekuja kulazwa hapa, licha maandiko na imani tofauti tofauti kusema kwamba hipo siku watafufuka, lakini hata wakifufuka hawatofufuka na miili kama waliozikwa nayo. Sasa utajiri ni huu. Watu walokufa hapa walikufa na ndoto tofauti tofauti. Wapo watu walikuwa na ndoto za utajiri. Wapo watu waliokuwa na mawazo ya kuweza kuiambia jamii na kuweza kuleta mabadiliko. Wapo watu walikuwa na maneno ya kuweza kushauri jamii na kuweza kuleta amani pasipokuwa na amani. Wapo watu waliokuwa na mambo mengi sana ya kuweza kufanya na kuweza kuchange mambo tofauti tofauti, lakini hawakuweza kuyaongea, wakafa na ndoto zao. Na hiyo ndiyo sababu ya kusema hapa kuna utajiri. Lakini sasa utajiri tena huu ambao unapatikana makaburini ni utajiri usiokuwa na umuhimu. Ndugu yangu, wewe unayeamini ya kwamba kuja kufukua mifupa ya watu ya kwamba kunaweza kukakupatia utajiri wowote, hakuna utajiri wowote. Vinginevyo utakuwa unazungukia sehemu moja na hautoweza kutoka na hautoweza kupata lolote. Utajiri uliolala hapa ni utajiri ambao haukuisaidia jamii kitu chochote. Wewe ambaye bado haujafika kwenye makazi haya ya mwisho, wewe ambaye bado mimi na wewe bado tukingaliki hai, mimi na wewe bado tukingaliki na uwezo wa kuweza kuiambia jamii tufanye hivi tufanye hivi, lakini unashindwa kutumia akili ulionayo kichwani kuweza kuitoa iweze kuisaidia jamii. Ushauri wangu ni kwamba lile unalojua ya kwamba linasuta moyo wako na linaweza likawa na msaada kwenye maisha yako na kwenye maisha ya jamii nzima, ebu usife nalo, liambie jamii ili tuweze kuleta mabadiliko kwenye jamii zetu. Tusije tukafa na ndoto zetu kama walivyokufa ndugu zetu wapo. Kweli wapo watu ambao wamelazwa hapa, lakini mawazo yao yaliweza kuisaidia jamii, lakini walio wengi walikufa na ndoto zao. Hivyo basi usihakikishe kuja na ndoto yako hapa makaburini, iachie jamii ili iweze kusaidia kizazi kijacho. Ulikuwa nami Nicholas The Great kwenye kipindi hichi cha Yajue Makaburi na Faida Zake. Bye.